Ambao umeutoa kuhusiana na majukumu yaliyopo chini ya wizara hii iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Eneo langu mimi ambalo ningependa kuzungumza na Watanzania watuelewe vizuri ni bila kuathiri mazuri yaliyozungumza kamishna wa kazi. Tumefanya ziara na tumebaini mambo mengi, na kwa kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais, hasa wakati kipindi ananiteua, lakini pia sheria zilizopo na kwa utaratibu mzima wa usimamizi wa wizara hii ambayo iko chini ya waziri wangu Mama Jenista Mhagama, Mheshimiwa mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu anayehusika na masuala ya sera, bunge, uratibu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Lakini sambamba katika hilo, mimi nikiwa naibu waziri ninayehudumu nikimsaidia Mheshimiwa Rais na ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na waziri mwenye dhamana katika kusimamia kazi, vijana na ajira, masuala ya kazi, vijana na ajira. Lakini sambamba na hilo niko na Ummy Nderiananga, Mheshimiwa mbunge na waziri, naibu waziri, yeye anahusika na watu wenye ulemavu. Lakini sambamba na hilo sisi tunafanya kazi kwa pamoja. Kila sehemu nikienda kuna masuala ya ulemavu, watu wenye ulemavu pia tunayaangalia, na yeye akienda kwenye maeneo mengine anashughulika na masuala ya kazi, vijana na ajira. Lakini katika sambamba hata yale mengine ambayo yanapaswa kusimamiwa na wizara yetu chini ya Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Jenista Mhagama tunayafanya kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo yaliyokusudiwa. Sasa katika hayo ambayo tumepita kwenye ziara mikoa mitatu, Morogoro tumeenda pia mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, nilibaini mambo kama matano hivi ambayo yamekuwa sugu na kila maeneo yamekuwa yakisumbua sana. La kwanza, ulipaji wa mishahara wa wafanyakazi. Naomba ieleweke vizuri kwa waajiri wote. Kuna chama ambacho kinahusika, chama cha waajiri ATE, lakini vile vile kuna trade unions kwa maana ya chama cha wafanyakazi katika maeneo yote ya kazi. Ni sharti la kisheria kwamba lazima wafanyakazi wajiunge na chama cha wafanyakazi na wapewe na waajiri fursa ya kupata vikao vyao na kujadili kuhusiana na hali bora ya eneo la kazi, kwa maana kutengeneza mazingira rafiki, lakini usimamizi wa sheria na utekelezaji wa sheria wa mwajiri. Sasa katika hili la ulipaji wa mishahara, ifahamike nchi nzima, mshahara wa mfanyakazi kwa kufata mfano mzuri wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye mishahara anailipa siku hizi mapema, tofauti na zamani ilikuwa unaenda unalipwa tarehe 31 au hadi inafika tarehe 32 mpaka tarehe 35 au tarehe 45, kwa maana umekopa hadi siku za miezi mingine. Huo utaratibu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa wa mfano, analipa tarehe 21 mshahara, ikizidi tarehe 23 na zaidi ya hapo mpaka tarehe 25 watu wamelipwa mishahara kwa mikataba ambayo inasema mshahara utalipwa mwisho wa mwezi. Kwa wale ambao mshahara yao inalipwa ndani ya kipindi cha wiki, on weekly basis au kwa siku, wana haki pia ya kuweza kulipwa kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 na kanuni zake za mwenendo mwema au good practice and conduct za masuala ya ajira za mwaka 2007 pamoja na marekebisho yake. Sasa sheria hizi katika ulipaji wa mshahara, ni kosa kwa mwajiri kumkopa mfanyakazi mshahara bila kuwasiliana naye, bila kuzungumza naye, bila kuwa na ridhaa. Mshahara ifahamike kwamba pia ni sehemu ya uchumi, kwa sababu katika mshahara kuna segment pia ya malipo ya kodi TRA, pay as you earn. Kwa mwajiri anapokwepa kulipa mshahara, asijue tu, asifikiri amekwepa peke yake mshahara, amekwepa pia kulipa kodi ya serikali, pay as you earn. Atakuwa amekwepa pia kulipa fedha ya mifuko ya jamii kwa maana ya social scheme, pensions hizi ambazo kwa mfano kwa sasa Tanzania baada ya marekebisho tuna NSSF ambayo inahusika na watumishi walio kwenye sekta binafsi, lakini pia tuna PSSSF ambayo ni kwa watumishi walio kwenye kada ya utumishi wa umma. Sasa unapokuwa umekwepa kulipa mshahara, sio tu unamchelewesha na kumuumiza mtumishi huyu, Maana yake unaumiza pia serikali kwa sababu haitapata kodi, lakini unaumiza pia mifuko ya jamii hii ambayo ingeweza kusanya mchango huo, na pale ambapo mfanyakazi atakapoacha kazi awe tayari kwenda kuchukua mchango huo. Lakini vile vile zimekuwa zikitumika katika kutekeleza shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hiyo niseme tu na nieleweke vizuri, sheria hii ipo na ipo kwa mujibu wa kanuni za utumishi, hasa katika sheria zinazohusika na masuala ya haki za waajiriwa. Lazima tujue kwamba haki za mwajiri ndio wajibu wa mwajiriwa na haki za mwajiriwa ndio wajibu wa mwajiri. Lazima kila mmoja atekeleze wajibu wake. Mtu hawezi kuja kufanyia kazi mwezi wa kwanza, wa pili. Kuna maeneo ambayo tumeenda sanitas, mtu anakopoa mpaka miezi 13, unaishije? Halipwi mshahara. Alafu matokeo yake unaanza kusema efficiency kwenye kazi imepungua, unatafuta sababu za kuanza kumfukuza mtumishi huyu. Tumeona kwenye maeneo mengine, nimetembelea kwenye kampuni za watu binafsi, huko nako pia hali hii ipo. Lakini vile vile wapo watu ambao hawajapewa mikataba ya kazi. Eneo la pili hilo. Katika mishahara ieleweke, alipwe mtumishi mshahara wake kabla jasho halijakauka. Huo ndio msingi ambao tutausimamia kwa sababu upo kwa mujibu wa sheria na ndio wajibu wa wizara hii. Lakini la pili ni hilo nilosema la mikataba ya kazi. Watu wanafanya kazi tu, wanalipana mishahara kinyemela bila kuweka kwenye maandishi yoyote. Wewe mtumishi au mwajiri unayekwepa, unaweza ukaona unapata faida. Lakini siku ikifika umefukuzwa kazi na hauna mkataba unaoeleweka, manake huna pa kusimamia. Kwa hiyo nishawishi sana wafanyakazi popote mnakofanya kazi, hasa kwenye sekta za umma, lakini kwenye sekta binafsi, lakini zaidi pia kwenye maeneo ya watu mmoja mmoja ambako mnafanya kazi, mjitahidi sana kuweza kuomba mikataba kwa sababu ndio makubaliano ya pale atakapobadilika au mambo yatakapotokea vinginevyo, msimamizi aliyekuajiri mnaelewana hayupo, ule mkataba utasimama kuweza kulinda haki zako. Kwa hiyo nasisitiza kwamba waajiriwa pia wadai mikataba ya kazi, na katika mikataba hiyo iwe kwa mujibu wa sheria, na sheria inaelekeza namna gani mkataba unapaswa kuwa na vipengele gani, ikiwa sambamba na hilo kuweza kupata mchango wako wa fedha katika mifuko ya jamii, lakini vile vile uweze kupata kodi iweze kulipwa ya serikali na kuweza kujua utaratibu wa namna gani unafanya kazi, masharti na vigezo, lakini pia muda wako wa kazi. Lakini sambamba na hilo tuweze kujua namna gani unavyoondolewa kwenye kazi, ukomo wa mkataba wako unaishaje. Hii itasaidia wafanyakazi wengi ambao mara nyingi tumekuwa tukipata malalamiko ofisini. Lakini la tatu ni swala la usalama kazini. Ni wajibu wa mwajiri kutekeleza na kuhakikisha mazingira wanayofanyia kazi watumishi wake yanakuwa salama, ili kuepusha vifo, kuepusha madhara ya magonjwa yanayotokana na kazi, kuepusha wakati mwingine ulemavu wa kudumu au usiokuwa wa kudumu kutokana na mazingira ya kazi kutokuwa salama. Tuna taasisi inayosimamia masuala ya usalama kazini na afya, OSHA, itaendelea kufanya ziara kuweza kuhakikisha katika kila mtu ambaye na maeneo yote ambayo watu wanafanya kazi, tutachukua hatua kwa wale ambao hawatafanya compliance ya sheria au kutokutekeleza sheria. Kwa hili eneo nalo tumeliona, mtu anaumizwa kazini kwa sababu mazingira ya kazi hayako salama. Ni kwenye ujenzi, hapewi gloves, hapewi protective gears, kwa mfano kama kofia, hapewi buti, hapewi overall. Inapotokea kuna athari, inakuwa likelihood ya kuumia mtu huyu kuweza kupata ulemavu au kupoteza maisha au hata kuweza kuumizwa unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo ya kazi, wajibu wa mwajiri kuweza kuhakikisha mazingira ya kazi yanakuwa rafiki kwa wafanyakazi wote. Lakini la jingine katika eneo hilo ni pamoja na upelekaji wa michango kwa ajili ya mifuko yetu ya Workers Compensation Fund, kwamba mfanyakazi anapofanya kazi ikitokea amepata madhira yanayotokana na kazi, ameumia au amefanya vyovyote, utaratibu uliopo, kuna utaratibu wa kama bima wa kujiwekea fedha inayokatwa kwenye sehemu ya mshahara wake ambayo itakuja kumsaidia ambapo itabainika kwamba amepata madhira kutokana na kazi, aidha kupata ulemavu wa kudumu au kupata ulemavu au anahitaji tiba. Kwa hili nalo ni eneo la lazima kufanyiwa kazi, kwa sababu tumegundua kwenye baadhi ya kampuni, taasisi na maeneo mbalimbali kumekuwa na shida ya fedha hizi kuto kuwasilishwa kwenye mifuko. Lakini eneo jingine pia ambalo ni la muhimu nalo li highlight ni la ubaguzi kwenye maeneo ya kazi. Watu wenye ulemavu, kuna maeneo tumeenda, mfano nikitoa mfano ambao tumechukua hadi hatua SGR, kuna mtu mmoja ni mfanyakazi ana shida ya kutembea, kwa maana ana ulemavu wa kutembea. Sasa katika muda wa kutoka kazini anapaswa kuwa amefika getini saa 10 nadhani kamili, ili gari lile liweze kuwachukua wafanyakazi na kuondoka. Lakini sasa kwa sababu ya yeye uwezo wake wa kutembea kwa kasi ni mdogo, analazimika kutoka kidogo muda kabla ya ile saa 10 ili aweze kuwahi lile gari. Sasa kwa wasimamizi wasiokuwa na busara na wasiojua sheria inataka nini katika kuepusha hilo, walikuwa wakimkata mshahara, kitu ambalo ni jambo la kibaguzi na kinyume kisheria. Kwa hiyo tumechukua hatua pia na kutoa maelekezo. Sasa hayo ni katika maeneo ambayo ni tumefanya observation, lakini kwenye maeneo mengine ambayo ni muhimu